Ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika.
والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين،
Manake sasa, ama leo nimeona hatari leo, namna ile namna ile.
وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Katika darsa ya tafsiri ya Qur'an al-Karim, baada ya kumaliza sura Al-Ghashia, insha Allah Taala leo hii tutaingia katika sura Al-Fajr. Suratul Fajr imepewa jina hili la Al-Fajr kwa sababu ya aya ya mwanzo iliyoanzia sura hiyo. Mwenyezi Mungu ameanza kwa kiapo cha kuwapia wakati huo wa Al-Fajr. Hiya Makkia, sura yenyewe imeteremshwa Maka, na kama kawaida ya sura ambazo ziliteremka Maka kabla ya mtume wa Mwenyezi Mungu kuhamia Madina, mara nyingi aya zake huwa zaidi zinashughulika na mambo ya i'tikadi zaidi kuliko sheria, kwa sababu kama hakuna itikadi sahihi, sheria haiwezi kukubalika wala haiwezi kuota mizizi mpaka kwanza kuwe na itikadi nzuri kwenye moyo wa kiumbe. Ndiyo maana muda wote wa miaka 13 Bwana Mtume, aya zote ambazo zimteremkia Maka zilikuwa zaidi zinazungumzia kuikuza imani ya mtu kwa kumwamini Mwenyezi Mungu, kuamini malaika wake, kuamini vitabu vyake, kuamini uwezo wake, kuamini siku ya mwisho. Hayo ndiyo ambayo yanazunguka zaidi katika sura za Maka, na hii Suratul Fajri itakuwa zaidi inazunguka katika habari hiyo kama tutavyoiona. Na wa ayatuha 30, aya zake ni 30 kwa idadi. Sura hii Al-Fajri nazalat ba'da suratul Laili, kwa mteremko imeteremka baada ya suratul Laili, wal laili idha yaghsha, lakini kwa mpangilio wake kwenye mashaf Jibril amemwambia Mtume Mwenyezi Mungu sura Al-Fajri iweke baada ya Ghashia, weka Al-Fajri. Huo ndio mpango ambao mtume kaambiwa afanye kwa hikma maalum ambayo tutahitaji hapa hikma hiyo, kwa nini ikawekwa baada ya kumalizika suratul Ghashia, lakini kwa kuteremka kwake imeteremka baada ya suratul Lail.
Wa munasabatuha lima qablaha, na mnasaba wake sura hii Alfajiri kwa ile ambayo iko nyuma yake, nayo ni Suratul Ghashia. Kwa nini ikapangwa vile? Kuna sababu mbili. Sababu ya kwanza, annahu dhukira fi tilka, ya kwamba imetajwa katika sura iliyomalizika nyuma Al-Ghashia, imetajwa alwujuha alkhashia, kuwa kuna nyuso siku ya Kiyama zitadhalilika, zifedheheke, zione haya, haziwezi kuangalia mbele kwa maafa ambayo zitapambana nayo nyuso hizo. Na ikatajwa katika sura hiyo Al-Ghashia walwujuhu naima, na sura zenye alama ya mng'aro, zina alama ya neema, zina meta meta, kwa sababu ya mkabala wa mambo mazuri ambayo wao watayapata. Sasa mnasaba wake, wadhukira fi hadhihi, ikaja ikatajwa tena katika sura hii Alfajiri, tawaifa min almukadhibina, baadhi ya wenye kukadhibisha, almutajassarina, ambao wao ni wenye ushupavu, alladhina, watu ambao wujuhuhum khashia, nyuso zao vile vile zitadhalilika kama wale. Watawaifa, kisha ikataja sura hii Alfajiri na baadhi ya kikundi chengine, min alladhina wujuhuhum naima, katika wale ambao nyuso zao zitakuwa na mmeremeto na mng'aro. Basi kwa hivyo imekuwa ni munasaba, hakuna sura iliyokaa pahala fulani na nyuma yake ikawekwa kitu fulani isipokuwa ni kwa lengo maalum, ni kwa hikma maalum. Na kama hujaiona lengo hilo, unaweza kuona kwamba mbona hii Qur'ani imekaa ovyo ovyo. Bali sio sura kwa sura, hata aya zake kwa aya zake, haiji aya fulani baada ya aya fulani isipokuwa ni kwa hikma maalum na lengo maalum. Ama mtu akibahatika kuelewa lengo hili, ataistarehea sana Qur'ani, atakuwa anaifaidi sana Qur'ani, ataionea ladha sana Qur'ani, hawezi kuachana na mashafu hata muda mdogo. Kila wakati atataka azungumze nayo. Akifika fika mtu mpaka akafika wakati akafahamu japo kidogo kwa nini ikaja aya hii baada ya aya hii, ataionea ladha sana Qur'an. Lakini kama hakuelewa hikma hiyo, anaweza kujionea anasoma kitabu ambacho hakifahamu maisha. Mara imekuja habari hii haikumalizika, ikaja aya nyingine ambayo haikuhusu habari, baadaye ikaja nyingine ikawa haikuhusu kabisa. Anaweza kujionea mtu ni zogo. Lakini akifika mtu akaweza kuelewa angalau hikma hiyo ya kuwa aya kwa aya, aya baada ya aya, atakuwa anaionea ladha Qur'ani sana bila kiasi. Kwa hivyo mnasaba, sababu ya mwanzo ya mnasaba ya kuwekwa Suratul Ghashia na baadaye ikaja Suratul Fajri, mnasaba wake ni huo, zinalingana sura zile. Hiyo sababu ya mwanzo. Ya pili, anna alqisma alladhi fi awwali sura au anna alqasama, kiapo ambacho kipo katika mwanzo wa sura hii, kiapo hichi kimekuja kadalili, kama ni dalili ya wazi kabisa, ala sihhati ma tadammathu khatimata sura, juu ya usahihi kwamba yamesihi yale ambayo sura hii imeidhaminia kuyataja mwisho wake. Anaanza Mwenyezi Mungu kwa kiapo kama kwamba anataka akubaliwe, watu waamini kwamba aloyasema mwisho wa sura anayapia kwamba atayafanya. Yani sura yenyewe, sura ile ambayo imetangulia nyuma, min alwa'di walwa'idi, katika mambo ya makamio na mambo ya ahadi yametajwa katika sura Al-Ghashia. Basi sura hii ikaja kwa kiapo aya zake za mwanzo, kama kwamba hujavuta pumzi vizuri baada ya kumaliza sura Al-Ghashia, mara unapewa kwa kiapo kwamba yale yatakuwa.
Hiyo ndio sababu, hizi mbili ni sababu kwa nini ikapangwa sura hii baada ya sura Al-Ghashia. Na katika utangulizi wa sura hii badaat, tutaona tutavoogelea katika bahari ya sura hiyo kwamba imeanza hadhihi sura, sura hii biaqsamin, kwa viapo, tanawalat, viapo hivyo vinaleta dhawahira mutaaddida, mambo yajulikanayo kwa viumbe ambayo yako wazi wazi, tena ni ya idadi hili na hili na hili. Kiapo hichi kwa mambo hayo kitafanya tuwajihu nadhara, ielekeze mitizamo ya viumbe ila athari alqudrati, kuelekea kwenye alama za uwezo wa Mwenyezi Mungu atakaofanya, ala anna almunkirina lillahi, juu ya kwamba wale wanaokataa kuwepo Mwenyezi Mungu, walba'thi, na wakakataa jambo la kufufuliwa viumbe na kulipwa, anaweka Mwenyezi Mungu kwa kiapo kwamba wao muadhabuna, wataadhibiwa lazima, hakuna hivyo wala hivi. Kama udhiba alladhina, wataadhibiwa kama wale walivyoadhibiwa wale ambao kadhabu min qablu, waliokadhibisha hapo mwanzo. Hiyo ni sehemu ya mwanzo ya sura hii. Kwa maneno mengine, Suratul Fajri tatahaddathu min umurin thalathatin, sura nzima itakuwa inazungumzia mambo matatu makubwa zaidi kuliko mengine. Matatu haya yatakuwa raisiyatin, ndiyo ya kiongozi cha sura hii, makuu hayo. Wahia, nayo jambo la kwanza, dhikru qasasi baadhi al-umami, ni kutajwa kwa visa vya baadhi ya umma, almukadhabina, umati ambazo zimekadhibisha, lirusulillahi, wajumbe wa Mwenyezi Mungu. Atataja Mwenyezi Mungu habari zao na nini kilitokezea kwa watu hao, ili walio hai sasa watahadhar, ili walio hai sasa wajue mwenendo wa Mwenyezi Mungu wanapopingwa wajumbe wake huwa anafanya nini mwisho wake. Kakaumi Adin, kama watu waliokuwa wamepelekewa Nabii Hudi, hao ni kina Adi, wa Thamudi, na kaumu ya kina Thamudi waliopelekewa Nabii Saleh, wa qaumi Firauna, na watu wa Firauni waliopelekewa Nabii Musa, wa bayanu ma halla bihim, na kubainisha kitu gani kiliwatokezea wao, min aladhabi, katika adhabu, wadimari, na kuangamia, bisababi tughyanihim, kwa sababu ya jeuri yao. Hayo tutayapata tukifika kwenye aya alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'adin. Kuanzia pale tutaanza kuyapata, tutavipata visa hivyo. Sehemu ya pili ambayo sura hii inashughulika na mambo matatu makuu. Sehemu ya pili tutaona bayanu sunnatillahi, kubainisha sura hii mwendo wa Mwenyezi Mungu Taala mtukufu, fi bitilai ibadi, katika jambo la kuwajaribu viumbe, fi hadhihi alhayati, katika uhai huu wa kidunia. Mwenyezi Mungu ana mwendo wake wa kuwafanyia mtihani viumbe, bil khairi washarri. Kuna wakati huwajaribu kwa mambo mazuri matupu, akawatizama wataishi vipi, watasema nini, watafanya nini. Washarri, na kuna baadhi ya wakati Mwenyezi Mungu huwapelekea mambo mabaya, kuwatazama watasema nini, watafanya nini, watakuwaje. Walghina, na kuna wakati mwingine huwafanyia mtihani kwa kuwapa mali mengi, utajiri. Walfaqri, na wengine kuwapa fakiri. Yote haya ni majaribio. Wa tabi'ati linsani, na sura hii Mwenyezi Mungu ndani yake ataonyesha tabia ya mwanadamu aliyeumbwa nayo, fi hubbihi ashadidi, katika mapenzi yake yaliyokuwa makubwa mno, lilmali, kuipenda mali. Haya tutayapata tukifika katika maneno Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu. Hapo tutayapata mambo hayo. Sehemu ya tatu katika sehemu zake kuu sura hii, al-akhirah, ni kuhusu jambo la akhira, wa ahwaluha, na vishindo vyake, wa shadaiduha, na taabu zake, itatajwa na sura hii. Halafu wanqisamu nnasi yauma alqiyama, na kugawanyika watu siku ya kiyama, ila suadain wa ashqiyain, kwenye kundi la watu wema na jengine kundi la watu waovu. Wa bayanu, na vile vile utakuja ubainifu maali nafsi sharira, pahala gani watamalizikia nafsi zilizokuwa za shari, wa nafsi alkarima, na pahala gani watakuwa na makazi ya milele nafsi tukufu alkhaira, ambazo ni za kheri hizo. Haya tutakuja kuyagundua habari yake tukifika katika maneno kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa wajia yawmaidhin bijahannama yawmaidhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra, mpaka mwisho wa sura yake hii. Au hizi ni sehemu tatu kuu zitakazokuwa zinazungumzwa ndani ya sura hii. Kwa hivyo tutaona ndani yake wa akhadhati suratu tuqarriru, sura ikawa inathibitisha sunan Allahi, mwenendo wa Mwenyezi Mungu, fi ibtilai ibadihi, katika jambo la kuwajaribu waja wake, bil khairi washarri, kwa mambo mema na mabaya. Wa anna i'taahu, kwa nini ndani ya sura hii Mwenyezi Mungu akabainisha hayo? Lengo lake anataka viumbe wafahamu i'taahu, kupewa kwake binadamu maisha mazuri, wa imsakahu, na mwingine kuzuiliwa maisha mazuri akapewa dhiki. Mwenyezi Mungu anataka wafahamu viumbe vyote, laisa dalilu ridhahu au sakhatihi, hayo si dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu amemridhia mtu sana anampenda sana, na mwingine si dalili kwamba yeye amemkasirikia kwa sababu amemkosesha. Hayo viumbe wayafahamu, wasijokavunja imani zao bure kwa kujiona miaka na miaka wana dhiki, mambo hayakai sawa, mambo hayaendi vizuri, wakaja wakamtia Mwenyezi Mungu kwenye dhana mbaya. Ndio maana Mwenyezi Mungu akalieleza hilo kutaka watu wafahamu kwamba huo ni mtihani tu. Wa tuwajjihu alhadithu lilmukhatabina, na mazungumzo yatageuzwa kwa wenye kuhutubiwa, bi anna ahwalahum, ya kwamba hali zao zote takshifu, zitakuwa wazi wazi, zitakashifiwa ndani ya Qur'ani, an shiddati hirsihim, kutokana na pupa yao wapi walipoelekeza, washuhihim, na ubakhili wao na choyo chao. Mwenyezi Mungu atakitoa wazi wazi walivyo viumbe katika nyoyo zao, Mwenyezi Mungu anawajua. Na kwa hivyo hapa atawaeleza wazi wazi tabia zao, maana kaomba yeye. Thumma takhtimu bil isharati, kisha sura tutaigundua inamalizikia kwa ishara, ila ma yakunu, kwa mambo ambayo yatakuwa siku ya kiyama, min nadmi almufritina, katika majuto ya waliopuuza kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu, watamannihim, na kutamani kwao, an lau qaddamu min as-salihati, watatamani kwamba laiti wangetanguliza mambo mema katika uhai wa baadaye, walam tufarrat, na laiti wasingepuuza mambo mema. Halafu wada'awatuha, na dua na wito wao, ila dukhuli ma'al mukarramina, sura itakuwa inawaita viumbe ila dukhuli, kuingia, ma'al mukramina, pamoja na watu watukufu, min ibadillahi, katika waja wa Mwenyezi Mungu, fil jannati, katika pepo za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndiyo ambayo tutakuwa tukiishi nayo katika sura hii, sura Al-Fajri. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal fajri, Mwenyezi Mungu anaapa kwa wakati wa alfajiri. Je, ni porojo hili ambalo limerithiwa na watu wa kale? Ni maneno ya upuuzi haya kwamba Mwenyezi Mungu hasa Subhanahu wa Ta'ala Huwa anataja kiapo kwa kutaja wakati wa alfajiri. Kwa mtu asofahamu mambo anaweza akajiuliza na akaona ama huu ndo upumbavu. Alfajiri, alfajiri ndo nini? Ya kwamba nimejaribu kukaa kwenye Qur'ani kusikiza darasa ya Qur'ani nikasikia kiapo kinaapiwa alfajiri, ndo nini alfajiri? Halafu kama angekuwa na hapa mtu mwingine kama kiumbe tu ungeona pengine ananishai, kisha kuwa katika pombe kashalewa, anajisemea ovyo. Lakini tukaambiwa kwamba kiapo hicho ndivyo anavyozungumza Mwenyezi Mungu muumbaji wa mbingu na ardhi, anazungumza hivyo. Ndo nilipojionea mathalan, mtu alikuwa afahamu Qur'ani anaweza kusema ndo nilipojionea upuuzi mtupu, nikaanza kwenda zangu pale pale niliposikia walfajiri na hapa kwa alfajiri. Lakini utapokuja ukapewa taufik na Mwenyezi Mungu kufahamu anachokieleza kwenye kitabu chake, ndipo utapofahamu kwamba kiapo hichi cha walfajiri ni kiapo kikubwa mno, kikubwa mno. Kwa nini? Ni kama ifuatavyo. Kachagua Mwenyezi Mungu hapa vitu ambavyo tunaviona mbele ya macho kila siku, kila wakati, usiku kicha tunaona alfajiri. Lakini kama hatukusomea elimu ya sayari, elimu ya ulimwengu, vipi ikapatikana alfajiri, ndo tutaona kwa maneno haya ni upuuzi mtupu. Lakini atakayepita skuli kidogo tu akapata vyumba kiasi 10, 11, 12 hivi, anaweza kuona kwamba hapa pameapiwa kiapo kikubwa mno. Kwa vipi umeweza kupata mapambazuko? Ushahidi mkubwa ulioweza kutikisa dunia ni ushahidi uliotolewa na mwana anga wa mwanzo wa Kirusi kuiwacha ardhi, akawa yuko sehemu nyingine. Mrusi anasema niliiona ardhi kama ni kitu kidogo sana, kiko kwenye space cha ninginia. Halafu nikajiuliza kitu gani kilichoizuia ardhi ile isidondoke isianguke? Hapa nikapata mambo mushkil, nikapata mambo makubwa sana, ikabidi nichanganyikiwe. Huyu ni mwanaanga wa kikomunisti, mwanaanga huko kwao hakuna habari ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu na kuaminiwa na kuaminiwa, bali kila aliyemwamini Mwenyezi Mungu huonekana mpumbavu. Mwenyezi Mungu akamwambia ngoja nitakuonyesha, sanurihim ayatina, tutawaonyesha watu dalili zetu, fil afaqi, kuanzia katika pembe za anga za juu, wa fi anfusihim, na hata katika nafsi zao, hatta yatabayyana lahum annahu alhaqu, mpaka itawabainikia wao kwamba Qur'ani imesema kweli. Katazama ardhi inavyohenga, inavyoning'inia, haina nguzo yoyote iliyokamatia. Kuna nguvu Mwenyezi Mungu za mwenyewe tu alizoziweka. Amri ya kun fayakun, inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula. Angekuwa anaijua Qur'an angeona mambo ya ajabu Mrusi, angekuta maneno kwamba Mwenyezi Mungu yupo ndo aloizuia mbingu na ardhi siondoke, wala inzalata, na kama ataacha Mwenyezi Mungu zitaondoka mbingu na ardhi. In amsakahuma min ahadin min ba'dihi, hakuna yoyote wa kuweza kuzizuia baada ya yeye kuachia. Walfajr, uqsimu bidhawi subhi, kwa maana mojawapo miongoni mwa maana nyingi ambazo zimefasiriwa na Qur'ani na wafasirina, maana mojawapo naapa kwa mwangaza wa asubuhi, inda mutaradati llaili, wakati wa kuufukuza usiku, usiku na kwenda zake, kila kimoja kinamfukuza mwenziwe. Resi zinakwendwa nyingi sana na sayari, kila kimoja kinazunguka nyuma mwenziwe kwa spidi ya ajabu kabisa.
Halafu mwangaza unapatikana. Hapo ndio pahala Mwenyezi Mungu ameweka sheria, viumbe lazima waamke, wamshukuru Manani, waende wakamwabudu, wasome Qur'ani, wainame kwa kurukuu, wainuke, waitadili, halafu wasujudu, kwa sababu mfalme huyo aliowaletea alfajiri pametumika uwezo mkubwa sana usiokadirika kwenye akili hata ikaingia alfajiri. Pamepita nguvu kubwa sana za Mwenyezi Mungu. Uqsimu bidhawi subhi, na apa kwa mwangaza wa asubuhi. Ule mwangaza Mwenyezi Mungu anauapia, maana palikuwa na giza, giza totoro. Halafu ikaambiwa wasubuhi idha tanaffasa, na naapa kwa asubuhi inapotoa pumzi, maana ilikuwa imekabwa kwenye koo, haifurukuti, hatimaye inakuja inajimudu alfajiri hiyo, yatweta, yatoa pumzi, unaanza kuona mwanga mdogo mdogo. Yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri, inakubainikieni utando. Utando unakuja katika anga mweupe kutokana na ule ambao ulikuwa ni mweusi. Pole pole kabisa unaanza kuona, na mnaingia kwenye sala za alfajiri, hamuonani, hamjuani. Imamu akitoa salamu unaanza kuona ala, fulani kaja, fulani kaja, palikuwa giza totoro. Hiyo ni maana mojawapo katika maana zilizotolewa na wafasirina kwamba walfajri uqsimu bidhawi subhi, na apa kwa mwangaza wa asubuhi, inda mutaradati llaili, wakati wa kufukuza usiku. Nyingine maana iliyofasiriwa walfajri, hadha qasamun, hichi ni kiapo, ai kiapo hichi yani uqsimu bidhawi subhi, wako pale pale, na apa kwa mwangaza wa asubuhi, inda mutaradati dhulmata llaili, wakati wa kufukuza kiza cha usiku. Wanalingana fasirina hao, kila mmoja anamfuata mwenziwe. Na mwingine anasema walfajri, alfajru huwa alwaqtu alladhi, alfajiri ni wakati ambao yanshaku fihi dau, unapasuka ndani yake mwangaza, wayanfajiru nuru, na vile vile inabubujika nuru pale. Waqad aksama rabbuna bihi, na kwa hakika ameapa Mwenyezi Mungu kwa hiyo alfajiri, lima yahsulu fihi, kutokana na yale ambayo yanapatikana ndani yake, min inqidai llaili, katika kumalizika usiku ule. Usiku ule kuna watu wanaoomba usishe, lakini utawatoka lazima, wakipenda wasipende. Na kuna watu usiku ule wanauomba uondoke haraka haraka ije asubuhi, maana dhiki kubwa walionayo. Wengine wanasikitika, hey, jamani ya Rabbi, hauchi hauchi, mwisho wake unakucha. Na kwa wao usiku ule mmoja imekuwa kama miaka 10. Na kuna mwingine anaomba usiku huu usimalizike, hichi kiza chenda hivi hivi kwa namna yake alionayo mwenyewe. Mwingine anaomba usimalizike, na mwingine anaomba uishe mara moja. Anahisi jambo lake haliwahi kumalizika pale. Ukiingia mwangaza atafeli, ukiingia mwangaza mambo yote yataharibika. Lile giza ni black out inomsaidia kwamba siri zangu nitafanya sasa hivi, na kwa hivyo anakwenda mbio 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 mbio. Kama kuna silaha pale, ndo wakati mzuri zaidi ya kuteremshwa zikafukimya, watu wamelala. Kama kuna ubaya pale, mtu anasema kwamba usiku huu ni uwahi mara moja. Na kuna mtu anadhiki, maskini anaumwa, hakutokeki nje, anaomba alfajiri pambazuke, upesi upesi aanze kuona watu, upesi upesi aanze kukimbilia hospitali, upesi upesi, namna kama hii. Pengine kucha jumba lake bovu, anavujiwa na mvua yamiminika, mama mama mama, anaomba usiku uche ule, angalau uje mwangaza tu, ajue ninafanya nini, ninakwenda wapi, na nitapiga mbio kwa nani. Mwenyezi Mungu ameuapia kwa sababu nguvu za usiku, nguvu za alfajiri anazo yeye, Yule mwenye kutaka usiondoke usiku utaondoka, na yule ambaye yumo katika dhiki anaomba uondoke, Mwenyezi Mungu anaambia mimi nipo na nitauondosha, na itaingia alfajiri. Na matukio usijali binadamu, Mwenyezi Mungu anayapanga ghafla usiku wa manane kabla alfajiri, utaona mabadiliko makubwa. Ukipambazuka asubuhi, basi watu wanaishi katika ardhi nyingine kabisa. Yale waliokuwa nayo miaka na miaka yaliweza kufutwa kwa usiku mmoja tu. Walfajiri, na hapa kwa alfajiri. Kwa hivyo walfajru inafasiriwa pia vile vile alwaqtu alladhi, alfajiri ni wakati ambao yanshaku fihi, hupambazuka ndani yake au hupasuka ndani yake, adau, mwangaza, wayanfajiru nuru, na ikabubujuka nuri pale. Waqad aqsama rabbuna bihi, na Mola wetu ameapa kwa alfajiri hiyo, lima yahsulu fihi, kutokana na yale yanayopatikana ndani yake, min inqidai llaili, katika jambo la kumalizika usiku, wa dhuhuri dhawi, na kutokeza mwangaza, wama yatarattabu, na yale yanayofuatia tena, ala dhalika, juu ya hayo, min almanafii, katika manfaa. Maana kuna mambo mengine usiku hayendi hayendi hayendi, tafanya nini? Hata ilo duka lake mtu alionalo na mali kajaza kontena, sasa ikaifungua, lakini usiku ushaingia, atamuuzia nani? Na watu watakupumzika, kiza totoro, hapiti mtu. Kwa hivyo ule mwangaza ukija unakuja na manufaa. Yani sasa ni wakati wa kutafuta riziki. Sasa kila mmoja mbio, mwenye kupanga anapanga, mwenye kukimbilia anakimbilia, mwenye kuwahi anawahi. Yani mwangaza ni manufaa makubwa kwa viumbe, kuanzia binadamu, wanyama, ndege, sisimizi, nani na nani, wote wanaomba usiku uche wapate kuingia kwenye harakati za riziki. Kantishari nasi, katika hayo manufaa ya kuapiwa alfajiri ingiapo, kama hiyo ni nafasi ya kutapanyika watu, wasairi lhayawani,
Kwa jambo ambalo viumbe wanalijua, lakini macho kama yamefumbwa, hususan macho yenyewe ndani ya moyo, kiapo kama hichi kinaweza kuwa kisifanye kazi, hata watu wasifahamu nini Mwenyezi Mungu anasema. Na hizo alfajiri hizo tokea mtu kupata fahamu, sio kaziona ngapi katika maisha yake, hata siku moja haijamjia kwamba alfajiri kama itaingia hii, mimi naneemeka sana. Na badala ya kukimbilia kwenye utajo wa Mwenyezi Mungu, huenda mwingine akakimbilia mambo mengine, hata asione ufalme wa Mwenyezi Mungu uliomjia kwa kuingizwa alfajiri, na hali ya kuwa alikuwa taabani hali yake, bali hata huyo Mwenyezi Mungu hana haja naye. Alfajiri kaitamani iingie na imeshaingia, basi hata Mwenyezi Mungu hana haja naye. Wa huwa kaqaulihi, na kiapo hiki cha walfajiri ni kama Mwenyezi Mungu alivyosema, wasubhi idha tanaffasa, na nnaapa kwa asubuhi inapovuta pumzi. Wa qaulihi, na tamko lake jengine, wasubhi idha asfara, na asubuhi inapopambazuka. Mwenyezi Mungu kaitaja alfajiri katika aya tofauti, mara walfajiri, mara wasubhi idha tanaffasa, mara nyingine wasubhi idha asfara, na nnaapa kwa asubuhi wakati inapambazuka na ukaanza kuonekana mwangaza. Baada ya aya hiyo ikaja aya nyingine sasa, walayalin ashr, na nnaapa, yani nafuatisha kiapo chengine kama alfajiri haikufahamika bado. Wa bilayalin ashrin mufaddalatin, na nnaapa kwa masiku mengine 10 yaliyotukuzwa inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu. Wako waliofasiri hivyo walilenga masiku 10 maalum yaliyotukuzwa. Tuangalie tafsiri moja baada ya moja, ili sura hiyo ukiisoma au ukisikia pale nasomwa iwe inakupitia kwenye moyo na kwenye akili kwamba hapa Mwenyezi Mungu anataja mambo makubwa. Imefasiriwa layali na ashri kuwa ni masiku 10 maalumu hayo, mufaddalatin, yaliyotukuzwa kuliko masiku mengine duniani, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ikafasiriwa kwamba wabillayali alashri, na kwa masiku 10 almubarakati, yenye baraka nyingi, min awali Dhilhijja. Masiku 10 yenyewe wakayataja baadhi ya mufassirina katika mwanzo wa mwezi wa kuhijia ule tunaoita sisi mfungo tatu. Ndani yake mna masiku 10 ya mwanzo kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 10, siku ya kuchinja mahujaji na kutupia kwenye jamri la Aqaba pamoja na kunyoa na kuchinja wanyama. Siku ya sikukuu ile kwa watu ambao si mahujaji, siku ile haram kufunga. Kwa hivyo imefasiriwa kwamba ni masiku 10 ya Dhulhijja ya mwanzo. Kwa nini? Liannaha, kwa sababu masiku hayo ayami al-inshighali, ni siku za mshughuliko, biamali lhaji, kwa matendo ya ibada moja kubwa katika ibada za Mwenyezi Mungu alizowapa viumbe wafanye, ibada ya hija. Na dalili ya kwamba masiku 10 haya ni masiku 10 ya mwanzo ya mfunguo tatu Dhulhijja, dalili yake hadha qaulu ljamhur, hili ndo kauli la wale walio wengi. Wa huwa marwiyun, kauli hii imekuja kwenye riwaya imepokelewa an Ibni Abbasin, kutokana na Abdullah ibni Abbasi radhiyallahu anhuma, kwamba kasema, waqila, yeye kasema hivyo kwamba masiku 10 haya ni siku 10 za mwanzo za mfunguo tatu. Waqila, na kuna kauli nyingine vile vile masiku 10 haya min al-ashri al-akhiri min Ramadhani, ni siku 10 za mwisho, sio za mwanzo. Sasa mfungo tatu 10 za mwanzo, ama katika Ramadhani ni siku 10 za mwisho min Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhani. Kwa nini? Lianna fiha lailatul qadri, kwa sababu ndani ya siku 10 za mwisho za mwezi wa Ramadhani ndani yake mna usiku mtukufu, usiku wenye cheo. Wahia, na hii ni riwayatun aidan an Ibn Abbasi, riwaya ambayo vile vile yatokana na Ibn Abbasi huyo huyo, kasema masiku 10 haya ni masiku 10 ya mwanzo ya Dhulhijja au 10 za mwisho za mwezi wa Ramadhani. Hiyo ikafasiriwa vile vile. Qala almufassiruna, faida nyingine ya alfajiri, kwa sababu alfajiri ndani yake ndo inapatikana khushui, unyenyekevu wa moyo, fi hadrati rabbi, katika kumhudhuria Mola muumba. Uongo na ajipeleleze mtu ataona anaposimama kuswali alfajiri alinganishe na dhuhuri inavyokuwa na laasiri na magharibi na wakati mwingine pale baada ya kuamka kesha koga, mwili wake uko fresh kabisa, anakwenda msikitini na ajiangalie pale anakuwa vipi, hususan akibahatika kwenye Qur'ani inayosoma kwa ufasaha na kwa hukumu zake na kwa namna ambayo imeambiwa isomwe, ajitizame wakati ule anakuwa anahudhuria vipi kwa Mwenyezi Mungu pale wakati ule. Katika faida za kiapo vile vita alfajiri, moja ni hiyo, kwa sababu ndani yake min khushu'i alqalbi, kunapatikana unyenyekevu wa moyo, fi hadrati rabbi, katika kumhudhuria Mola, kumwabudu. Na wa billayali alfadila, vile vile kiapo kimeendelea kwa masiku 10 matukufu almubaraka, yenye baraka nyingi, Dhulhijja, nao ni siku 10 za mwezi wa mfungo tatu za mwanzo. Liannaha, kwa sababu siku hizo 10 za mwanzo mfungo tatu, afdalu ayami sana, ni siku bora katika mwaka mzima, siku hizo ni bora zaidi. Kama thabata, kama ilivyothibiti hayo fi sahihi al-Bukhari, katika sahihi ya Bukhari imekuja kauli ya Mtume isemayo hivi: ma min ayamin, hakuna katika siku zozote, alamalu salihu, siku ambazo kitendo chema kikifanywa, Ahabu ila Allahi, huwa kinapendeza mno kwa Mwenyezi Mungu, fihinna, katika siku hizo, min hadhihi alayami, kuliko katika siku hizi za kumi za mwanzo za Dhulhijja. Yani Mtume akabainisha ashru Dhulhijja, yani siku 10 za mwezi wa Dhulhijja. Qalu, aliposema hivyo Mtume, masahaba wakamuuliza, imekuwa bora siku 10 hizo mtu kuzitumia kwa ibada ndogo ndogo kama kusoma Qur'ani vile na kusali na hivi na hivi na kufunga? Aliulizwa, wala aljihadu fi sabilillahi, zitakuwa bora siku hizo kuliko hata jihadi, mtu kenda vitani, kenda kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu, bado itabaki bora siku hizo vile vile? Qala, Mtume akajibu, wala aljihadu fi sabilillahi, hata jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu pia iko nyuma kwa siku hizo, ila isipokuwa aliyokuwa na jihadi atakuwa amezidi, ikitokezea hivi ifuatavyo: illa rajulan, isipokuwa kama kuna mtu kharaja binafsihi, ametoka kwa mwili wake mwenyewe, hakumtuma mtu, wa malihi, na akatoka kwa mali yake mwenyewe binafsi ya kipando, kapanda chombo chake mwenyewe, kama ni petroli katia petroli yeye mwenyewe, na anakwenda kupeleka mwili wake vile vile. Thumma, kisha alipokwenda katika jihadi, lam yarji, ikawa hakurejea tena nyumbani, min dhalika bishaiin, hakurejea na chochote kile, yani nafsi yake haikurudi, mali yake haikurudi, mnyama wake hakurudi, chochote hakikurudi, kila kitu kimeangamia huko huko. Ama huyu atakuwa yeye bora zaidi kuliko mtu mwingine. Lakini kama karejea yeye, karejea na mali, karejea na usafiri wake, basi yule ambaye amezitumia siku 10 za mwezi wa Dhulhijja kwa ibada 10 za mwanzo, anakuwa bora kuliko mtu hata kama kenda fi sabilillahi, aljihadu fi sabilillahi. Wa layali na ashr, na masiku 10 yaliyo bora. Tuangalie na wengine wanasemaje. Watu wamekwenda kama siku 10 hasa wamezikusudia ayami alfadila, na hawaingii lawamani. Dalili zipo, hadithi zipo, Mtume kazitaja. Lakini wengine wamekwenda hivi, walayali na ashr, na kwa masiku 10. Mwenyezi Mungu anapa kwa alfajiri. Alfajiri hiyo si alfajiri ya siku maalum, ni alfajiri ya kila alfajiri. Walayali na ashri, na masiku 10, anasema hiya ashru layalin, hizi ni siku 10 ambazo Mwenyezi Mungu hapa anaziapia. Yatashabahu haluha, ukiziangalia 10 hizi zinashabihiana hali yake ma hali alfajri, pamoja na hali ya alfajiri. Fayakunu, kwani inakuwa dhau lqamari, mwangaza wa mwezi, fiha, katika masiku 10 hayo, mwangaza wake utakuwa mutaridan lidhalami llaili, unafukuzana na giza la usiku, ila an taghlubahu dhulma, mpaka kiza kinaposhinda tena, inabidi mwangaza wake huo unatoweka. Imekuwa mfano wake kama alfajiri. Kwa hivyo kiapo sambamba kimekuwa walfajiri, na hapa kwa mwangaza alfajiri, wa layali na ashri, na ule mwangaza wa siku 10 wa kila mwezi. Hii tafsiri sasa ni scientific, haikuchambua siku maalum za 10 za mwanzo za mfunguo tatu au 10 la mwisho la Ramadhani, zile ziko pale pale kwa sababu zina hoja, zina dalili. Ibnu Abbas kapokea sawa sawa kabisa. Lakini kiapo cha Mwenyezi Mungu hichi kinafanya kazi vile vile katika siku 10 za kila mwezi au wali ya mwandamo mpaka siku 10, basi mwangaza wake pale kama alfajiri, yanakuwa ni papatu papatu baina ya mwangaza wa mwezi na usiku, inakuwa ni vita pale, kukamuana, kufukuzana. Hatimaye siku 10 za mwanzo zile hushindwa na giza, tahamaki baada ya masaa fulani giza, mwezi umeshaingia gizani.
Mpaka tena katika tarehe 11, 12, 13, 14, 15, 16, pale mwangaza wa mwezi unakuwa mkali zaidi na giza hushindwa. Muda mrefu mwezi unakuwa unang'ara, lakini kumi za mwanzo unapigana mwezi vita vikubwa, lakini hatimaye unashindwa. Basi Mwenyezi Mungu anapaapia pale vile vile. Tafsiri ile siikatai kwa sababu ina dalili. Siku 10 za fadhila, naam, Mwenyezi Mungu anaziapia kiasi aziapie, kwa sababu alioyakadiria makubwa mno katika siku hizo. Ikiwa ni 10 za mwanzo wa mfunguo tatu barabara, na ikiwa ni 10 za mwisho kwenye 10 la mwisho la Ramadhani barabara. Lakini nita tafsiri nyingine ya kisayansi, kila siku 10 za mwanzo za kila mwezi zimefanana na mwangaza wa alfajiri katika mpambano na giza la usiku. Kama yuhzimu dhau alfajri subhi, kama inavyofukuza mwangaza wa alfajiri dhulmata llaili, unafukuza giza la usiku, basi na vile vile kumi la mwanzo la kila mwezi huwa inapambana na mambo ya giza, mara siku 10 za mwanzo hushindwa. Lakini kwanza ikianza pale huwa inaanza kwa vita vikubwa. Uangalie mwezi tokea umeandama tarehe 29 au 30, basi anza kuhesabu pale 1, 2, 3 mpaka 10, inakuwa vita vikubwa. Mwezi unatawala, unakuwa na kifua pale. Kuna baadhi ya siku za mwanzo masaa machache tu, siku nyingine mpaka saa 3 upo, mpaka saa 4 upo, mpaka saa 5 upo, mpaka saa 6 upo, hatimaye unashindwa mwezi huo, unazidiwa giza la usiku. Ndio maana Mwenyezi Mungu akashabihisha hapa kiapo chake mwangaza wa alfajiri na mwangaza wa siku 10 za mwanzo za kila mwezi vile vile. Hatta yastaa naharu, alfajiri vile vile hupambana na kuufukuza usiku giza lake mpaka inachomoza mchana, inakuwa tena giza halina nafasi tena. Wala yazalu dhau muntashiran, na wala hautaacha mwangaza kuwa ni wenye kuenea, ila llaili alladhi ba'dahu, mpaka uje usiku mwingine baada ya mchana huo. Na vile vitu katika upande wa mwezi, wa dhau lahilla, na mwangaza wa mwezi mchanga, hiya ashru layalin, ni siku 10 za mwanzo, min awali kulli shahrin, katika siku za mwanzo ya kila mwezi. Yashuku dhalamu, giza hupata tabu sana pale na mwezi pale. Giza hupambana na mambo magumu, halina nafasi nzuri giza la kutawala, mwezi unachukua nafasi pale. Thumma la yazalu llailu, kisha vile vile kama ilivyokuwa alfajiri haiwachi kupambana na kufukuza usiku, basi na usiku vile vile hauwachi usiku. Yughalibuhu, na nao mwezi ule mchanga, ila an yaghlubahu, mpaka unaushinda mwezi, tahamaki mwezi haupo tena. Fayasdulu ala alkauni hajabahu, giza huwa linaburura tena mpaka chini, kama ni guo limevaliwa basi mpaka chini huburura ulimwenguni, lile pazia lake la usiku likawakiza pale, na kwa usiku umechukua nafasi, giza limeshinda pale. Wa hadhihi layali al-ashr, hii scientific sasa tafsiri, na masiku 10 haya ya kila mwezi, ghairu mutaayana, si masiku ambayo yametajwa 1 2 3 kwamba ni hii hii na hii na hii, fi kulli shahrin, katika kila mwezi. Kisayansi inakuja hii ni kila mwezi, kiapo hichi kinafanya kazi tu. Hii ni katika mambo makubwa sana kwa watu wa astronomy. Watu wa astronomy hapa wanapata tabu sana kwenye Qur'ani hapa, namna gani Mwenyezi Mungu ameiapia alfajiri na halafu akaweka mbele yake walayali na ashri. Tafsiri ya kisayansi haikomei pale kwenye kumi la mwanzo la mfungo tatu wala kumi la mwisho la Ramadhani, ile ipo, lakini vile vile kila mwezi kiapo hichi kinafanya kazi yake. Fa inna dawa alhilali, kwani mwangaza mwezi mchanga, kad yatadhaharu, huja ukatokeza waziwazi, hata tughlibahu dhulmatu, mpaka huzidiwa na giza, fi awali laila, katika usiku wa mwanzo, minashahri, katika mwezi ule. Unakaa kitako hata kwa dakika 7, mwezi mchanga upo pale, Unapambana vita lakini haviwezi vita vyenyewe. Mara baada ya dakika 7 hauonekani tena, lakini siku ya pili unajinoa zaidi, siku ya tatu mwezi unajinoa zaidi, na siku ya nne oho, tayari sasa unabakia. Siku ya tano ndo utakuwa mfalme tena, siku ya sita ndo hivyo hivyo, saba ndo hivyo hivyo. Siku 10 za mwanzo mwezi uchukua nafasi kubwa. Yale mambo Mwenyezi Mungu ametaka watu kama watakuwa na uwezo wa kuichezea anga watizame nyendo za sayari, vipi siku 10 za mwanzo mwezi unavyopambana na giza la usiku. Kataka Mwenyezi Mungu watu wayaone yale. Waqad yakunu dhailan yaghibu dhauhu, na mwezi unakuwa ni mnyonge, unapotea mwangaza wake, fi shafaqi, katika mawingu hata mwekundu. Fala yuaddu shay'an, hauhesabiwi chochote siku za mwanzo. Siku ya mwanzo na ya pili hata hauna maana, anakuwa pale unapoandama mpungufu au 30 au uchukue nafasi, hauna duara, haukai muda mrefu. Walkhulasatu, tafsiri hii ya kisayansi tuliyoitoa kuirejesha kwa ufupi, innal layali al-ashr, hakika masiku 10, taratan, wakati mwingine, tabtadiu min awwali llaila, huanzia katika usiku wa mwanzo, wa ukhra, na kumi nyingine, min al-lailati thania, huanzia katika usiku wa pili. Hiyo ndiyo tafsiri na hivi ndio viapo walfajri wa layalin ashri na adhanu lishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Tunasogea kwenye aya ya tatu. Ya kwanza walfajri, ya pili walayalin ashr. Na apa kwa wakati wa alfajiri na naapa kwa masiku 10. Masiku 10 haya ikiwa imeapiwa 10 la mwanzo la mwezi wa Dhulhijja au 10 la mwisho la Ramadhani au kwa pamoja yote mawili na pamoja na la tatu, masiku 10 ya kila mwezi pana mambo makubwa ya kuangaliwa na viumbe. Pana uwezo wa Mwenyezi Mungu mkubwa sana wa mapambano baina ya mwangaza na usiku, mwangaza na giza. Na huenda kiapo hichi cha tatu kuwa ni kila masiku 10 ya mwanzo, basi pengine mwangaza unaonekana kuwa ni mdogo hafifu, lakini baada yake unakuwa mkubwa, unashindana na usiku kwa vita vikubwa. Na hivyo hivyo Uislamu ndivyo ulivyoanza. Umeanza kwa mtume mmoja Muhammad peke yake, kama mwezi mchanga ndo kwanza umeandama vile. Maneno yake hayaingia akilini kwa watu, hana wa kusema naye. Lakini tazama basi, siku ya pili yake kapatikana mtu, itatu yake kapatikana mtu. Basi kama unavyoona mbaa mwezi katika siku 10 za mwanzo, namna inapata taabu kupambana na giza, hatimaye mbaa mwezi inakuwa kubwa, inashinda, inakaa muda mrefu angani. Hivi ndivyo dini hii inavyokwenda. Utaona kama kwamba haiwezekani kumpata mtu hata mmoja kuamini. Wakati mwingine utavunjika moyo, itakuwa hii, watafahamu watu haki hii, lakini Mwenyezi Mungu anaapia kwa alfajiri. Namna gani alfajiri ilikabaswa ikabinywa, halafu ikatoa pumzi. Basi na hivyo hivyo haki hubinywa, ukaona kama kwamba haitotweta hata dakika moja, itakufa itakufa tu. Itapita kwa njia gani? Njia zote za matatizo. Hata wale wanaoifahamu wanaibana, si mashekhe si wanaifahamu uzuri, lakini wanaibana. Hatimaye kama alfajiri itokeza na ikaufukuza usiku, kisha ikadumu mpaka ulipokuja usiku mwingine wa giza. Na hivyo hivyo haki ndivyo itakavyothibiti siku moja. Mwenyezi Mungu anasema bal naqdhifu bilhaqqi ala albatili fayadmaghuhu fa idha huwa zahiqun wa lakum alwailu mimma tasifun. Bal naqdhifu bilhaqqi, sisi katika mwendo wetu ni huirembea haki sisi, huitupilia mbali haki, ala albatil, juu ya batil, kama wale wachezao karata. Kuna nganda ndogo ndogo hupigwa na turufu kubwa kubwa, kila moja imezidiwa na nyingine. Kwa hivyo unapotia kinganda cha tatu pale hupigiliwa mbali na cha tano,
Na ya tano vile vile hupigiliwa mbali na ya sita, na ya sita vile vile hupigiliwa mbali na mzungu wa pili, na mzungu wa pili vile vile hukung'utwa na mzungu wa tatu, na mzungu wa tatu afuidafu kwa mzungu wa nne, na mzungu wa nne bwana wake ni Seti, na huyo Seti naye vile vile huja akaolewa vile vile kwa rehe. Kwa hivyo nakdhifu bil haqi ala albatil, sisi kazi yetu huitupa haki juu ya batil, hata kama unaiona batil turufu yake kubwa mno, lakini iko nganda tushaitengeneza. Pengine baada ya miaka 10 anakuja mtu huko, baada ya miaka 100 anakuja mtu huko, ataiangamiza batil lazima. Wacha itawale kwanza, itafika wakati. Lakini nakdhifu bilhaqi ala albatil, sisi hurembea haki juu ya batil, fayadmaghuhu, mara huiteketeza mara moja tu, tahamaki haina nguvu tena, inayuka. Na mambo ya Mwenyezi Mungu kwa hakika yanastajabisha kabisa. Hutokezea wakati wa kabla ya alfajiri, akapanga mipango, akaiamua na ikawa imekwisha. Watu wakiamka wanashtukia, wanaamka vyengine, wanastaajabu, oh, hivyo haki ndio imejulikana leo, hivi haki ndio ishathibiti, tunaabudu Mwenyezi Mungu kama hivi leo. Na hali ya kwa watu miaka na miaka wamehangaika miaka na miaka. Hichi ni kiapo kikubwa sana kilichoapiwa katika walfajiri wa layalin ashri. Maana yake inachimbuka hapo kamauji lbahari, kama mawimbi ya bahari. Kila likija wimbi nyuma yake kuna mengine 10, na baada ya hayo 10 kuna 300, na baada ya 300 kuna 300,000. Alimradi yanakuja tu kama uji lbahari, kama uji lbahari. Wako walioona layali na ashri ni masiku 10 ya mwanzo ya mfungo tatu, hawakataliwi, ndivyo masiku 10 yale matukufu kweli kweli. Na wengine wakaona si peke yake, na kuna 10 mengine ya Ramadhani mwisho wake vile vile ndiyo. Lakini wanasayansi wamepekecha kwenye Qur'ani wakaona kwamba tusikomee hapo peke yake, twende hata katika kila usiku. Kiapo hichi chafanya kazi katika masiku 10. Kila siku kuna masiku 10 yanafanya vita baina ya mwangaza na giza, mwangaza na giza, kama vita vilivyofanywa na asubuhi na giza. Wasubuhi idha tanafasa, na asubuhi inapochukua nafasi. Wasubuhi idha tanafasa, basi kile ni kiapo, na haki siku moja itachukua nafasi, itoe pumzi, itwete, na watu watastaajabu, oh, hatukudhani, hatukutegemea, imeshakuwa hivi hivi, ndo tumeamka, tumepambazukiwa hivi, tuko hivi sasa hivi, au tunaota usingizini. Watajishtukia kwamba wako washaamka wazima. Tunakwenda sasa kwenye aya ya tatu, washafii walwatri. Mwenyezi Mungu anaendelea na viapo, washafii ay wabizauji, na nnaapa kwa jozi, na nnaapa kwa pea, naapa kwa kila nambari igawaikayo kwa mbili, ndiyo shafii. Walwatri, na nnaapa kwa kila nambari isiyogawika kwa mbili, odd number, yani witri, 1, 3, 5, naapa kwa hizo. Tena katika mambo hayo, min kulli shay'in, kwenye kila kitu, kila kitu kina mambo hayo. Kuna kitu ambacho shafu na kuna kitu ambacho watri. Binadamu anazo sifa hizo ndani ya mwili wake. Kuna baadhi ya viungo vyake ni shafu, macho mawili, lakini kuna baadhi ya viungo vyake ni watri, kimoja tu basi, ulimi tu mmoja tu. Ndiyo maana alam naj'al lahu ainaini, mbili shafu, walisanan, allisanu witr, tena washafataini, midomo miwili, shafu vile vile. Kwa hivyo hii shafu na watr iko kwenye kila kitu. Wanaendelea kusema mufasiruna, washafi walwatri ay wa uqsimu bizawji, na nnaapa kwa pea pea, na nnaapa kwa jozi jozi, walfardi, na kitu kimoja kimoja, min kulli shay'in, katika kila kitu. Si kwenye wanyama peke yake, si kwa binadamu peke yao. Min kulli shay'in fakaannahu ta'ala, hapa inakuwa kama kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu aqsama bikulli shay'in, ameapa kuapia kila kitu, na sio alfajiri peke yake tena au layali na ashri. Hapa sasa Mwenyezi Mungu anakiapia kila kitu alichokiumba, kuanzia viwili viwili na kimoja kimoja. Lianna al-ashyaa, kwa sababu vitu mbalimbali, imma zaujun wa imma fardun, imma kitakuwa ni kimoja kimoja au viwili viwili. Kila unapopeleka macho yako, imma itakuwa ni viwili viwili au kimoja kimoja, ndiyo vilivyo. Au kwa maana nyingine, huwa qasamun bil khalqi wal khaliqi, hichi ni kiapo Mwenyezi Mungu anaapia, anaapa na viumbe vyake, kisha anajiapia na mwenyewe muumbaji vile vile. Naapa kwa viumbe alivyoviumba na najiapia mimi mwenyewe muumbaji vile vile. Fa inna Allaha ta'ala wahidun, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake. Watrun, kachukua nambari saba kwa mbili. Wal makhluqatu, na viumbe vyote, dhakarun wa untha, kuna wanaume kuna wanawake, kwa hivyo imekuwa shafu ndani yake. Khalaqna zawjaini ithnaini, kila kitu tumekifanya viwili viwili. Kwa hivyo wao viumbe wamechukua sifa ya dhakarun untha, lakini Mwenyezi Mungu peke yake anachukua sifa ya kuwa na watu. Wanaendelea kusema wasafasirina, washafi walwatri ay wazauji walfardi. Hapa Mwenyezi Mungu anasema ninaapa kwa viwili viwili na kimoja kimoja, min hadhihi layali. Huyu mwanasayansi kaganda kwenye usiku tu, anasema ninaapa kwa viwili viwili na kimoja kimoja, min hadhihi layali, katika masiku haya niloyataja, layali na ashri. Fahuwa subhanahu, basi yeye Mwenyezi Mungu mtukufu hapa aksama bil